Hususan Mwenyezi Mungu mimi alinibarikia nikawa naweza kufanya naye vipindi vya dini, na hata kwenye Ramadhani mwaka jana nilikuwa naye kadhalika pia katika kipindi kile cha Mashamsham, niweza kuhudhuria katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukawa wanauliza maswali mbalimbali kuhusiana na kuwaelimisha watu. Basi niliweza kuwaelekeza kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinibarikia. Na alhamdulillah Dida pia alikuwa akishiriki katika mambo ya kheri. Nimeshuhudia mimi moja ya jambo, siku moja nilikuwa nipo pale pale Wasafi ofisini, nikawa nasikia kuna mtu alikuja, alikuwa mwanaye ana tatizo kidogo la, nakumbuka ni moyo. Dida akapambana kwa kiasi kikubwa sana na yule mtoto aliweza kupata matibabu kupitia sauti yake. Hili ni jambo la kheri ambalo amelifanya na thawabu zake ataziona huko alipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kwa kuwa ulikuwa ukishiriki kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na umefanya naye kazi kwa ukaribu, je, alikuwa akionekanaje mkiwa mnafanya kazi?
Alhamdulillah, wakati tunafanya kazi alikuwa ni kwanza mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mwenye kujihifadhi, mwenye kujistiri, lakini pia alikuwa akifunga, akithamini kuhusiana na ule Uislamu wake, akiuthamini na kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana hata ilifikia wakati maswali aliyokuwa akiuliza alikuwa akiwaulizia watu, bwana Sheikh Ndauma, kuna swali hapa nimeulizwa na msikilizaji, basi moja kwa moja analiuliza. Basi hivyo ni katika kufanya yale ambayo yalikuwa ya kheri.
Kila nafsi itaonja mauti.
Ndio.
Mwenzetu ametangulia mbele ya haki na sisi tutafata.
Ndio.
Unadhani kwa kifo hiki sisi kama wewe shehe, unadhani tufanye kitu gani cha kumpendeza Mwenyezi Mungu?
Hakuna cha kufanya isipokuwa kila mmoja katika nafsi yake na kila mmoja katika akili yake anatakiwa yeye mwenyewe aangalie na ajitathmini. Yani anapokufa mwenzio inatakiwa ujitathmini kwamba je, leo ameondoka huyu, inawezekana kesho nikaja nikaondoka mimi, na kitu gani nilichojiandalia kwa ajili ya maisha yangu ya kesho? Tazameni na tambueni ndugu zanguni, leo hii ikiwa kama mlikuwa mnatambua Dida ni superstar, superstar huyo leo amelala katika ardhi, amelala katika udongo, na alichoveshwa ameveshwa sanda. Yani sanda maana yake ameveshwa nguo nyeupe, na kila mimi na wewe tutaveshwa nguo, lakini pia amelazwa katika chini ya turab, chini ya mchanga, maana yake ndo malazi yake. Kama alikuwa analala katika kitanda kizuri, leo amelala katika ardhi, na huu ni usiku wake wa pili ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kuhusiana na usiku wa kaburini. Usiku wa kaburini, ndugu yangu, usikie hivyo hivyo, kwa sababu unakuwa uko peke yako na malaika wanakuja kukuuliza maswali. Ijapokuwa na jambo nimestaajabu, na ili jambo nitalisemea kwa jamii ili tuweze kupata faida. Hakuna jambo limetia dosari na limetoa dhiki kubwa sana katika maisha ambayo tunaendelea haya hivi sasa. Wakina mama kwenye msiba wa Dida wamekuja mpaka mazikoni, yani mpaka tunakwenda makaburini, tunakwenda na mwili, wakina mama nao pia wanakimbiza. Yani ina maana kana kwamba hawaamini kuhusiana na lile tukio la kufa. Mimi hapa nataka niweke jambo gumu katika mambo magumu sana. Tupende tutakavyopenda, lakini tutambue ya kuwa ndugu zanguni, Uislamu umeweka utaratibu, Uislamu umeweka mfumo. Ndugu yetu alipoondoka, maana yake wenye haki ya kumsindikiza na kwenda kumweka huzuni ni wanaume. Inakuwaje leo hii wakina mama nao pia mnapita, kwa maana ndio mmefiliwa sana kwa kiasi gani? Hapana, Uislamu unatuelekeza namna gani tunatakiwa tuishi vizuri kule ambapo tunatakiwa tuishi, ndivyo tunatakiwa tuendelee. Lakini pia ajabu iliyoje sasa hii, baada ya sisi wanaume kuzika, tumefikia kila kitu na dua zimemalizika, wakina mama pia walikuwa hapo getini wanasubiria makaburini, pia wakalazimisha na wakaingia tena. Yani kana kwamba tunafanya vitu ambavyo havipo katika Uislamu. Yani tunafanya vitu ambavyo vinatia dosari kwa kiasi kikubwa sana. Hebu nikwambie ndugu yangu mfano uliokuwa hai leo, hata kama utaenda kuliangalia kaburi lake hivi, kama ndio uamini kama amekufa, yani maana yake, hebu tazama tu ule mchanga ambao aliwekewa, yani je, utamfufua tena arudi kuwa hai? Yani unaweza kumfufua Dida tena arudi kuwa hai? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani, na ndiyo maana Uislamu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mola anamwambia innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni mfu na wote waliokuwa wanakufuata na pia watakufa. Yani Dida maana yake amekufa, lakini pia hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikufa. Wewe ni nani ndugu yangu? Unachotakiwa ni kumuombea dua ndugu yako anapokuwa ameondoka. Hutakiwi kufanya masala mengine, kwa sababu kaburi, ndugu zangu, tunaambiwa imma kaburi ni raudha min riyadhil janna, kaburi linaweza ikawa ni bustani katika mabustani ya peponi, lakini pia kaburi linaweza kuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Nani wanaweza kutengeneza kuwa kaburi kuwa ni bustani? Ni mimi na wewe katika kutenda yale ambayo yalikuwa mazuri, lakini pia inawezekana sisi ikawa ndio jambo la kumtengenezea ndugu yetu jambo gumu katika mambo Magumu sana, kwa sababu Mtume anatuambia udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihim, tutaje mazuri ya ndugu yetu yoyote ambaye aliyekufa, lakini tunyamazie yale yote ambayo aliyofanya katika mabaya. Kufanya haya matukio maana yake inapelekea sisi kuto kujua utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Mwenyezi Mungu atuzindue katika kuijua haki na Mwenyezi Mungu atuondoshe katika batil.
Sheikh Kandauma, labda kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi kwenye vyombo vya habari, unatamani kusema kitu gani?
Naam. Naam.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii Dida akiwa amepostiwa zaidi mara nyingi, ukipita kwenye peji hii unakuta akapostiwa yeye. Labda tafsiri yako kama shehe ni ipi?
Tafsiri yake ndogo, kwa maana aliweza kuishi na watu vizuri. Ukiweza kuishi na watu vizuri, ndugu yangu, itakuwa hadithi nzuri baada ya kufa kwako. Na ndiyo maneno ambayo amesema mshairi katika maneno yake, wewe unatakiwa uishi katika dunia, kuishi katika vizuri, ili baadaye watu wakuhadithie katika yale yaliyokuwa mazuri. Usije ukakubali unaondoka katika ardhi watu wakakusema vibaya. Kuna malaika wanaandika. Hili ni funzo kwetu sisi, lakini kubwa zaidi, hata wakuposti watu mara elfu mara elfu, lakini kubwa katika kuposti wakuombee dua, wasije wakakuangamiza. Kule kumposti maana yake tunatakiwa tumuombee dua mwenzetu ili Mwenyezi Mungu amsaidie katika safari yake.
Asante na pole sana.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu atubarikie.
Asante.
Mishe Dida wa Shaibu kwa kusema kokote Diva alipo, kama niliwahi kumkosea anisamehe, na mimi alipo nimekosea nimemsamehe kwa kuenzi Uislamu, kwa sababu leo Dida, kesho mimi, kesho mtu mwingine. Vinyongo ni vitu vya hatari sana, vinafanya amali za mtu zisipokelewe vizuri. Na kuna mtu amewahi kuingia peponi kwa sababu akilala tu moyo wake anasamehe watu akaingia peponi. Kwa hiyo mimi nimemsamehe kwa makosa yote ya binadamu kama mume wake wa ndoa halali huko nyuma nilivyoishi naye kama ndoa, kwa sababu radhi ya mume na laana ya mume inamfikia mtu. Kwa hiyo kwa kumheshimisha Dida kupitia msiba wa Dida leo, mimi nimemsamehe kwenye kila alichonikosea, lakini pia na yeye nilipowahi kumkwaza, mimi binadamu, tusameheane, kumwenzi Dida, na hii peke yake tukio, thawabu hizi zimwendee Dida Shaibu.
Sawa. Natamani pia kufahamu ulipopata taarifa ya msiba, umezungumza hapa, unajua kabisa kwamba yeye roho yake ni nyepesi, hawezi kubeba hizi tafulani za mizigo. Ilikuwaje ulipopata taarifa ya msiba wa Dida, na unajua ni mfanyakazi mwenzie, lakini pia walikuwa na tofauti, lakini tofauti imeisha. Ulimpigia simu?
Sijampigia, nisiwe mwongo, kwa sababu msiba ni mzito, ghafla ghafla, ndio maana tuko hapa, lakini naamini she's strong, atakuja akiwa yuko strong na tutamwenzi Dida pamoja.
Mimi nilijua mmekuja pamoja kwa sababu nimemuona.
Imani, asanteni sana.
Kwa hamjaja pamoja.
Hapana, sija naye pamoja.
Kila mtu amekuja na njia yake.
Yes.
Okay. Kwa maana wewe uko mbioni kutoa taraka na umekubaliana na hilo swala. Japokuwa marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Tuenzi msiba jamani.
Na ndio maana nikauliza marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Nafikiri haya tutayafanya baada ya tutaendelea nayo baada ya kumaliza msiba salama.
Sawa, neno moja kwa wanafamilia.
Mimi nawapa pole sana, na hii ni pole yote ya sisi wote wa Tanzania. Tumeondokewa na mtangazaji ambaye alikuwa mbunifu sana. Mimi binafsi nimeingia kwenye utangazaji kupitia FM, lakini miongoni mwa watu ambao there's a way nimewaangalia ni Dida. You understand? Kwa hiyo Mungu amsamehe makosa yake na amlaze mahala pema peponi inshallah. Shukran sana. Asanteni sana.